Ambayo inachezeshwa leo saa 3 usiku. Kuna upande wa pili toka juzi wanakesha kwa waganga wa kienyeji ili ile kamati ya upangaji ya draw sawa waisahau Simba, yani waisahau katika draw ile. Maki msemaji wa Simba leo amesema ile katika kundi lao yani wanaomba yani Simba isiwepo kabisa. Ndio maana kamati ile ya ufundi ya Simba wanaenda wanakesha kwenye kamati za waganga wa kienyeji ili Simba isiwepo kabisa katika draw ile, waisahau kamati ile ya upangaji ya draw. Hilo mwenyewe amethibitisha leo asubuhi.
Simba asiwepo kwenye draw ya upangaji.
Kwa sababu wale wanaume ambao wapo pale yani yeye anahofia yani hatapata hata goli moja hatapata yani. Ndio maana wanakesha kwenye waganga wa kienyeji Simba waisahau katika upangaji wa draw. Mimi mwenyewe msemaji wa asubuhi kasema hilo.
Simba sasa akisaulika, na maana kwamba inakuwaje hapa bado haijaeleweka, atakuwa achezi au nini ambacho kinakwenda kutokea?
Yani wanasema hilo kwa maana yani Simba isiwepo kabisa. Yani katika wanaume wale watatu Simba hawawezi hata mmoja ambayo atakayekabiliana naye yani.
Kwa maana wanaogopa.
Wanaogopa, ndio maana wanakesha kwa waganga wa kienyeji Simba waisahau katika draw ya leo saa 3 usiku.
Lakini wewe ukitazama kwa jicho lako la tatu, Simba Sports Club, Wydad Casablanca, ukiwatazama hivi unahisi wana tofauti gani?
Wote watatu wale viwango wote yanafanana. Maana wale wote ni moto kote mbali. Ndio maana uongozi wa Simba na kamati zao wanakesha kwa waganga wa kienyeji ili Simba waisahau katika draw ya leo ambayo itakayopangwa saa 3 usiku. Mwagini msemaji wao leo asubuhi amethibitisha kabisa.
Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Kusema kamati ya ufundi ya Simba inakesha kwa waganga kwa wenyeji ili Simba isiwepo kwenye draw ile, ili wale watakayepanga ile draw waisahau kabisa Simba.
Wewe umemsikia wapi Ahmed Ally?
Leo asubuhi alikuwepo pale Wasafi leo.
Akaongea hiyo kauli.
Akaongea kabisa yani kila mtu akamsikia kauli yake yani.
Lakini wewe tukiachana masuala ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, ukimtazama Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns na yule mwingine aliyebaki, ukijaribu kuangalia hawa na Simba mathalan anapangiwa na yeyote kati yao, unamwona wapi Simba? Robo anatusua kwenda nusu ama safari yake imeisha?
Safari yake ndio imeishia pale yani. Yani safari yake ndio yani Simba ni mwisho wake ndio hapa ni. Yaani kila mtu ana ubishi yani. Simba mwisho wake ndio hapa imefikia yani. Kila mwaka yani mwisho wake ndio hapa. Hiyo halina ubishi yani. Baki msemaji wake leo kathibitisha asubuhi alikuwepo pale Wasafi.
Mimi nikimnukuu Ahmed Ally, kuna siku alishawahi kuongea kauli, alisema kwamba kwa hatua ambayo Simba amefikia sasa hivi kufika robo, yeyote anayekuja tunamudu, tutachuana naye ama tutamnyonyoa. Wewe unasemaje kauli wakati wao wenyewe wamesema yeyote pale wanamweza?
Sasa angekuwa anajua kwa nini wanakesha kwa waganga kienyeji ili Simba isiwepo pale kwenye upangaji wa draw. Wanakesha kwa waganga kienyeji ili ile kamati ya upangaji wa draw leo saa 3 usiku wanasema ile Simba isiwepo kabisa. Wenyewe ndio wanasema hilo, wanathibitisha na msemaji wao leo alikuwepo pale Wasafi. Sasa unasemaje kama yoyote yule wana uwezo wa kukubaliana naye? Hilo unasemaje mwandishi wa habari? Kwa hilo labda nikuulize.
Moja ya timu ambazo zimeanza kwa kusuasua ni pamoja na Simba. Kwanza unakubali unakataa?
Nakubali.
Imeanza kwa kusuasua, baadaye ikapiga hatua zaidi akawa mtu wa pili kwenye kundi lake. Unakubali unakataa?
Ndio maana zile pointi 9 ambazo amezipata kwa sababu ya Vipers yani. Vipers kapiga nje na ndani basi. Lakini ukiangalia Yanga ni pointi 13. Kawafunga watu wangapi? Tumetoa draw moja, tumefungwa mechi moja. Yani
Lakini wanasema michuano ya Simba na Yanga tofauti.
Michuano ile ile tu. Na mpira ule ule yani. Hamna utofauti yani. Tofauti majina tu lakini mpira ndio ule ule. Nakwambia yani.
Unakumbuka historia Simba kampiga mtu 7 bila
Ndio hivyo sasa sisi tumepiga nani goli 9. Wakasema wale wamekuja hapa kwa baskeli.
Zalan.
Zalani. Hayo maneno hayaishi.
Wewe umempiga 9 mechi mbili, yeye mechi moja akampiga mtu 7 bila.
Sasa lakini magoli ndio yale yale. Zile 7 ndio toale magoli 7. Na sisi goli 9 inatoaje? Goli 9, magoli ndio yale yale yani. Haina utofauti yani.
Kwa nini usipe heshima fulani hivi? Simba imefanya kitu kikubwa kuanzia kwenye 0 mpaka kuwa na pointi 9, mtu wa pili kwenye kundi. Kwa nini usiwape heshima fulani hivi?
Unaposema Simba kwa sasa hivi, Simba kiwango kimeshuka tofauti na Yanga. Unaposema Yanga sasa hivi moto kote mbali. Wewe umesikia pale siku ya mechi ya mwisho na TP Mazembe. Mwenye bosi wa TP Mazembe Katumbi alisema bwana, sasa hivi katika ukanda huu Yanga ni tishio. Yaani anaumiza kichwa yani. Wakati Ali yuko pale alimwambia bwana, mimi nataka nivunje kibubu. Kuna wachezaji pale Yanga inabidi nivunje kibubu. Ana maana gani? Pamoja na kocha. Anaona Yanga sasa hivi moto kote mbali. Yule ana akili timamu. Na yule ni bosi wa TP Mazembe. Kwa nini kaongea vile? Anaona Yanga sasa hivi ni moto kote mbali. Yaani nikikwambia kwenye kombe la shirikisho, Yanga anaongoza kundi. Ligi ya ndani, Yanga anaongoza kundi. Unasemaje? Mwandishi.
Simba kampiga mtu 7.
Hii 7 magoli yeye 7 ni hata nani kampiga Man U 7.
Kwa mara ya kwanza tangu michuano ianze, kwa mara ya kwanza tangu ligi hii ianze, hakuna mtu ambaye amefanya jeuri kama ya Simba.
Sawa, lakini magoli ndio yale yale.
Ufunge 3 magoli yanaitwa 3, ufunge goli 7 magoli yanaitwa goli 7. Magoli ndio hela ya ligi. Na kusema bwana huyu yupo shirikisho, huyu klabu bingwa, mpira ni ule ule. Tofauti majina tu. Tofauti ni majina tu yani.
Tuache Simba na Yanga, tuweke uzalendo kwanza. Kuna kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga. Yupi ambaye ana kikosi bora zaidi kwa siku za hivi karibuni?
Ndio maana nikwambiaje, Yanga ni moto wa kuotea mbali kwa sababu ukienda kimataifa Yanga anaongoza kundi, ana pointi 13. Ukija ligi ya ndani Yanga ndio top scorer wa ligi ya ndani, ana pointi 65. Hakuna anayefikia yeye. Yaani tunatafuta mechi tatu tutangaze ubingwa, unasemaje?
Mechi tatu hiyo mojawapo mtani kasema anakunyoa tarehe 16.
Ah, sawa, asio maneno lakini anajua kukutana nacho yeye tarehe 16 atakiona nani. Sisi tunatangazia yeye ubingwa katika mechi tatu pamoja na yeye. Tarehe 16 tunamwanza na yeye.
Wewe una pressure kiasi gani kuelekea mechi hiyo?
Sina pressure, mimi sina pressure. Ndio maana mimi najiamini kwa sababu mechi za kimataifa mimi naongoza ligi na ligi ya nyumbani mimi naongoza ligi. Sasa pressure ya nini? Na wewe watu wa Simba wanajua Yanga sasa kikosi cha kuotea mbali yani.
Kupitia kwa mwenyekiti wake wa klabu ya Simba, namzungumzia Mo Dewji, amesema kwamba Simba ikimhitaji yeyote hawamkosi. Akamzungumzia Fiston Kalala Mayele, mfungaji bora wa ligi yetu na mfungaji bora wa klabu ya Yanga. Unasemaje Mayele na Simba na Mo imekaje?
Yule labda mwandishi wa habari, labda nikwambie kitu kimoja, yule amegeuza maneno. Yaani amesema akimhitaji mchezaji yote barani Afrika anaweza akamchukua. Ndio wala kina Saidogo. Wale ndio level yake. Ana uwezo wa kununua mtu bilioni 1. Yaani mfano mzuri Manzoki. Walisema watoe milioni 200, mbona wameshindwa? So unataka kikosi bora. Wamekwambia Manzoki toa tu milioni 200. Na kwa miezi ambayo imebaki imeshindikana. Sasa wewe unataka eti barani Afrika umchukue mchezaji yoyote unayemtaka wewe. Kweli akili matope.
Lakini Manzoki sinaonekana kama vile wameshamalizana naye juzi kwenye uchaguzi alikuja.
Ah, yule alikuja pale kwa ajili ya uchaguzi tu yani. Habari za uchaguzi imeisha, Manzoki ameenda China yani. Hamna jipya hapo.
Kwa maana hatuwezi tena kurudi.
Ah, hamna jipya tena hapo. Hawezi kurudi Manzoki kutoka China hadi huko, hata kwa yeye akili hana yani.
Mimi nasikia kwamba Manzoki kuna tetesi zimeshamalizana na maana swala dirisha likiisha Manzoki anaweza akaja kukipiga
Labda Manzoki Hassan Dilunga ambaye ndo kuna tetesi ya kumrudisha tena kikosini. Labda Hassan Dilunga ni, sio Manzoki tena.
Hassan Dilunga.
Hassan Dilunga basi. Labda ndo tetesi hizo. Sio Manzoki. Ukiniambia Hassan Dilunga sawa, sio Manzoki.
Kulikuwa na mjadala kuhusiana na sajili za dirisha dogo la klabu ya Yanga na klabu ya Simba. Yanga walikuwa wanamzungumzia Kennedy Musonda na Simba walikuwa wanamzungumzia John Bareke. Nani ambaye unahisi mpaka sasa kayafanyia makubwa timu yake?
Kennedy Musonda ana assist 3, ana goli 3 mashindano ya kimataifa. Huyo Bereke ana goli ngapi? Na assist ngapi? Ana goli 2.
Goli la Bareke limeingizwa ni magoli bora.
Bana limefutwa goli bora limefutwa alipo. Goli bora limefutwa ni. Alipo kabisa, usiongopee na mtu wote yani goli limefutwa ni.
Kwa mantikio unasema?
Yaani Kennedy Musonda moto wa kuotea mbali ana goli 3 na assist 3. Sasa huyo Bereke ana goli ngapi? Ana goli 2 assist 1. Unasemaje?
Kwa hiyo Bareke wamepigwa.
Ah, kapigwa vibaya sana ni. Kennedy Musonda mpambanaji yule, achana naye.
Bosi anasema anatoa bilioni 2 za usajili, watu wanaleta kina fulani fulani, imekuwaje?
Ah, hiyo watajuana swala la usajili mimi siwezi kuongelea, hiyo watajuana wenyewe. Watakuja hapa kina Saidogo, sisi tunasonga mbele yani. Tunachukua ubingwa mara 28. Tunachukua ubingwa mara 28 kwa ligi ya ndani. Na kule na kuhakikishia mwandishi wa habari, sisi tunacheza kombe la shirikisho finali la kombe la shirikisho. Msimu huu tunafika finali na tunacheza finali.
Finali.
Kwa sababu waliopo pale yani sisi wote wale tunafikania. Pyramidi, Aseki, Rivers na yule Mwarabu ambao Tunisia ndo kabisa.
Pyramidi na Yanga level sawa kweli?
Aya, level ya Yanga ipo juu sana yani. Pyramidi sasa hivi na Yanga ipo juu. Ila aliona bisho la nini?
Hebu wape neno moja wa Tanzania ama washabiki ama wanachama wa klabu ya Yanga ambao wanaogopa kukutana na fulani pale baadaye draw inapokwenda kuchezeshwa.
Mimi naomba Watanzania wote wakiwepo Simba, wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba na wakereketo wa Simba.
Washabiki wa Simba tena?
Mashabiki wa Simba, nisikilize kwa makini yani.
Sikiliza.
Naomba mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga na wakereketo wa Yanga waisupport Yanga. Baadaye saa 3 usiku inachezeshwa draw. Ile draw yoyote Yanga atakaye basi wote yani waishabiki Yanga. Yanga ndio kikosi bora kwa sasa hivi.
Kuna haja gani shabiki wa Simba kuisupport Yanga?
Yani kwa sababu Yanga sasa hivi ni kikosi bora. Kwa ukanda huu hamna kikosi bora kama Yanga.
Hiyo zaidi shairi. Ndio maana hata mechi za kimataifa Yanga anaongoza pointi 13. Hiyo halina ubishi. Simba ana pointi 19, ana pointi 9. Yaani kampiga Vipers nyumbani na ugenini. Yaani bila Vipers Simba sasa hayupo.
Akampiga mtu goli 7.
Ndo hayupo sasa. Yaani kilichombeba ni Vipers peke yake. Timu moja hiyo hiyo. Sasa Yanga kapiga timu Mazembe, timu kubwa barani Afrika. Kashachukua klabu bingwa shirikisho. Kampiga nje ndani. Naona kampiga yule Mwarabu goli 2. Mwarabu sisi tumelipiza kisasi. Katupiga kwake goli 2 na sisi akaja hapa tumepiga goli 2. Naona tumepiga nani? Na tumepiga huyu tumempiga Bamako. Mechi yake ya nyumbani tumetoka tusale 1-1 yani. Mechi ngapi hizo? Sasa Simba ya mshukuru Vipers kwa sababu Vipers ndio kama pointi 6 nyumbani na ugenini, ya bila huyo tayari Simba hayupo kabisa katika mashindano hayo.
Mimi naomba nikuage, ila nitarudi kabla ya dabi kuanza.
Sawa, wewe rudi, lakini utakuja kuniambia Yanga anacheza finali.
Shukrani sana.
Haya.